Hili ndio semaji la Kafu Ahmed Ally.
Ahmed Ally.
Naona ni mwendo wa thank you, thank you, thank you.
Ya, ni kweli tunawapa mkono kwa heri wale ambao tumemalizana nao, wale ambao hatutakuwa nao kwa msimu ujao. Lengo ni kutengeneza Simba iliyo imara, na Simba iliyo imara inaanzia kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo tumeamua kutengeneza kuwaondoa hawa ambao tulikuwa nao, pamoja na ukweli ya kwamba wamefanya kazi kubwa, kazi nzuri ya kuisaidia Simba msimu uliopita na misimu iliyopita huko nyuma. Lakini Simba hivi sasa tunahitaji kuelekea pakubwa zaidi. Kuna maono makubwa zaidi na malengo makubwa zaidi. Ukiwa na malengo makubwa zaidi, maana yake unatafuta watu kwa kufiti kwenye hayo malengo. Kwa hiyo tunatafuta watu ambao tunaamini watakwenda kuisaidia Simba kutimiza malengo hayo. Ndio maana tumeachana na kocha wetu wa magolikipa, tumeachana na kocha wetu wa viungo, tumeachana na mtaalamu wetu wa viungo, lakini vile vile kwa upande wa Simba Queens na wenyewe tumeachana na mwalimu mkuu Charles Lukula, ili tutafute mwalimu ambaye atakuja kurejesha makali kwa upande wa Simba Queens. Kwa haya yote Mkule ni maboresho ya kurejesha Simba katika ramani ya ufalme wake.
Kwa hiyo Simba inaenda kurudi katika ukali wake.
Barabara tumekaa misimu miwili kwa upande wa Simba senior team pasina mataji, lakini msimu mmoja umepita kwa upande wa Simba Queens pasina taji. Hii peke yake inatupa nafasi ya sisi kama viongozi kujitathmini na kuangalia wapi tumekosea, nini tuboreshe, nini tuongeze kwa ajili ya msimu ujao.
Tumemaliza katika technical bench au bado tunaendelea? Maana tunaona kwamba wapinzani wenu kocha wao ameondoka, na huko Simba vipi? Robertinho yuko salama salmini?
Ya wale watatu wa juu wanakuwa salama mpaka hivi sasa, kwa maana ya mwalimu mkuu Robertinho, msaidizi namba 1 Juma Mgunda, msaidizi namba 2 Bana Selem. Hawa wote wako salama mpaka hivi sasa, na walioondoka ni wale wasaidizi wengine huku, kwa maana ya kocha wa viungo, fitness coach pamoja na kocha magolikipa. Hawa ndio ambao tumewapa mkono kwa heri.
Mkono wa kwaheri unaanza kutoka lini kwa wachezaji?
Ya, ndo tulikuwa tunamalizia hapa kupitia ripoti ya mwalimu. Bodi ya wakurugenzi imeshapitia ripoti ya mwalimu, imeshapitia mapendekezo yake yote mwalimu. Kwa hivi sasa tupo kwenye mazungumzo na wachezaji husika ambao tunakusudia kuachana nao, sababu wapo wengine ambao wana mikataba, kwa hiyo hawawezi kuondoka tu kihunihuni, ni lazima ukae uzungumze nao, kila mmoja aridhike. Tunachokiepusha hapa Bwana Mkule ni kuepusha makesi kesi hapo baadaye mchezaji akaenda kushtaki kwenye kamati ya sheria mpaka rais wa nchi aingilie, bwana mwacheni aondoke. Hatuhitaji kufika huko, tunahitaji kila mchezaji apate haki yake, kuvunja mkataba wake, aondoke kwa amani. Kwa hiyo hadi kufika Jumatatu, Mwenyezi Mungu akitufikisha salama, tutaanza kuachia majina ya wachezaji ambao tumeshamalizana nao.
Basi asante sana, kila la kheri Ahmed Ally.
Asante sana Yusuf Mkule, lakini nikualike wewe na timu yako nzima hapo ya Wasafi FM kupitia Sports kwamba waje Johari Rotana hii leo kuna tukio kubwa la kihistoria, tukio kubwa zaidi la kihistoria kuwahi kutokea ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati hadi kusini mwa jangwa la Sahara kuelekea kwenye ghuba ya Uajemi, pembe ya Afrika.
Tukio kubwa.
Jambo kubwa linakwenda kufanywa hii leo na Simba Sports Club kuanzia 12:30 jioni. Karibu sana Yusuf Mkule, utafurahi.
Asante sana, asante sana, asante sana. Hapana shaka mambo yatakuwa gwede gwede.
Mambo ni gwede gwede.
Na msemaji hilo la Kafu Ahmed Ally.
Kwani hilo tukio la leo ni nini?
Sijajua.
Au sijasema.